Na mtazamaji wa Precious Blood TV, karibu sana katika kipindi maalum kabisa ambapo siku ya leo tutapata nafasi ya kuzungumza na padri wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi province ya Tanzania, Padri Chrisogone Volstan ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma. Tutafahamu mengi kuhusiana na safari ya wito wake anapoelekea kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri. Karibu sana uwe nasi ili uweze kufahamu mambo mangapi ambayo ameyapitia mpaka kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri. Karibu sana baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Moja kwa moja baba, utufungulie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa zote na milele. Amina.
Amina. Mwenyezi Mungu uwe nasi, tubariki, uwe nasi utulinde, uwe nasi utuongoze, na Roho Mtakatifu atusaidie kuwa imara na thabiti katika kumtumikia yeye, na hasa ninapoelekea maadhimisho ya miaka 25 ya ukasisi wangu, utumishi wangu ndani ya Kanisa Katoliki. Mwenyezi Mungu uwe nasi katika mazungumzo na kile ambacho basi nitaulizwa nikijibu kwa ufasaha, lakini pia kwa ajili ya kuijenga familia yako na ufalme wako katika maisha ya watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amin.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Na mtazamaji, karibu sana. Ndo kwanza tumeanza safari yetu ya kufahamu safari ya wito wa Padre Chrisogone ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco Xaveri, Chuo Kikuu cha Dodoma. Moja kwa moja baba, tungependa kufahamu safari ya wito wako ilianzia wapi? Chrisogone alizaliwa wapi? Wazazi wake ni akina nani?
Nilizaliwa mwaka 1965 tarehe 19 Novemba katika tarafa ya Useri, parokia ya Useri, wilaya ya Rombo, mkoa wa Kilimanjaro. Na nilizaliwa na wazazi baba Christian Marandu na mama Maria Salome Mkabahati. Na katika watoto wa familia mimi ni mtoto wa nne kuzaliwa kati ya watano.
Asante sana baba. Pengine sasa tufahamu safari yako ya kuanza malezi na kufikia wito wako sasa wa upadri ilianzia wapi?
Baada ya kumaliza shule ya msingi mwaka 1982 kule kule Useri, nilienda seminari miaka 4, Kilema Seminari au St. James Seminary Kilema Chini, kuanzia mwaka 1982 hadi 86. Na baada ya kumaliza kidato cha 4 nikaendelea pia kidato cha 5 na cha 6 katika seminari hiyo hiyo nikiwa bado chini ya jimbo la Moshi. Baada ya hapo haikuwa wazi sana kuhusu kuendelea au kutoendelea, kwa sababu nyakati zile ilikuwa kusoma seminari hasa Kilema Seminari, Maua na Uru Seminari zilikuwa seminari zilikuwa Moshi zote zinachuana. Malengo yalikuwa ni kwamba lazima mtu basi uelekee jimbo la Moshi, lakini naona sikuwa naelekea jimbo la Moshi. Kwa hiyo nilipomaliza kidato cha 6 nikatoka nikaenda jeshini Mafinga, baadaye Itende. Na kule Mafinga hasa nilipokuwa Itende nilichukua fomu ya chuo kikuu. By then wakati ule nitaka nisome uchumi. Lakini wakati huo nilianza kupata mwelekeo mwingine wa kurudi seminarini. Bahati nzuri nilifahamiana na Padre Francis. Ilitokea alipita, kwa hiyo akaniambia baada ya kumaliza jeshi nije niende malezi. Sasa nikawa kwenye mashaka, au niende malezi au niende chuo kikuu. Na wakati ule ilikuwa rahisi sana, mambo yalikuwa rahisi rahisi sana kabisa. Sasa mwisho mwisho nikajikuta nimebaki na ile fomu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, ilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, na hatimaye nikamfuata Padre Francis kwenye malezi. Na mwaka 1989 baada ya kumaliza jeshi, basi nikaja hapa Dodoma kwa mara ya kwanza, tukaanza safari ya malezi na tulikuwa kumi nafikiri, ndio tulikuwa 10 kwenye banchi yetu tulioanza malezi mwaka wa kwanza baada ya kumaliza kidato cha 6 na jeshi. Kwa hiyo moja kwa moja kweli nilipopata hiyo nafasi au nilipokutana na Padre Francis, basi nikaona kweli na sikubadilisha na sikujuta, kwani niliingia shirika tangu mwanzo mpaka tunapoongea sasa hivi hii miaka 25. Kwa hiyo pengine maisha ya wale mapadri waliotangulia na baadaye nikaona mapadri wengine yamenipa mtizamo au yamenipa hamu pia ya kuwa mwanashirika wa Damu Takatifu. Lakini baada pia kusoma historia ya Mtakatifu Gaspari, namna alivyoanzisha shirika na karama ya shirika, hapo ndo hasa kwenye karama ya shirika ilinifanya nione kwamba naweza au naelekea kuwa mwanashirika wa Damu Azizi. Ni pamoja pia na kusoma, kuna vitabu fulani vilikuwa vinatolewa zamani, ilikuwa imeandikwa Wito. Ni title ya kitabu ilikuwa Wito, sikumbuki maneno mengine, lakini nilisoma pia kujua historia fupi ya shirika na mambo ambayo yalikuwa yanaenda. Na baadaye nikajikuta nimebaki. Baada ya kumaliza mwaka wa kwanza wa malezi, tukaenda seminari kuu Kibosho, Kwa sababu tulikuwa wengi, tulipungua, hatukwenda wote 10 kwenye philosophy. Wengine waligawanyika wakaenda Kibosho, wengine wakaenda Mtungamo. Mimi nilisoma Kibosho na wenzangu wawili, Emily Kiria na Kalistus Mshauri, tulibaki Kibosho. Wengine walienda Kipalapala. Kwa hiyo pale nilisoma miaka miwili, tukarudi nyumba ya mara mwaka wa pili wa malezi, mwaka pale ilikuwa ni 90, 90, 91, 91, 92, 92, 93 ni kama tukamaliza philosophy. Baadaye tukaenda tena theology mwaka wa malezi wa pili, sorry, baada ambayo tulifanyia Itigi seminari kwenye nyumba ya malezi pale Itigi, ambayo sasa hivi sio seminari tena, ishageuzwa kuwa nursing school. Pale tulikaa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja, mwaka 93, basi nikaenda Segerea seminari miaka mitatu kwa ajili ya teolojia. Na pale nilikaa kuanzia 93 mpaka 96. Nilipomaliza mwaka wa tatu wa theology, tukaenda mwaka uchungaji kama kawaida, mwaka 96, 96, 97. Tulipomaliza uchungaji hatukurudi tena kwenye seminari za majimbo, maana yake Kipalapala na Segerea, bali tuliambiwa tuje Morogoro tusome kwenye nyumba ya kwenye ile seminari ya mashirika Salvatorian Institute of Philosophy and Theology. Kweli tulirudi, lakini bahati mbaya baada ya kumaliza uchungaji tukajikuta tumebaki wawili nje ya 10.
Kutoka 10 mnabaki wawili,
Kutoka 10 wawili ndio tulirudi Morogoro. Lakini kukaa Morogoro pia kwa muda mfupi, yule ambaye tulirudi naye akaacha, nikabaki peke yangu.
mmoja.
Kwa hiyo kwenye banchi ambayo tumeanza nayo malezi wale 10 ni mimi mwenyewe nimefikia hatua hiyo. Wale wengine basi kila mmoja na vyake basi. Na basi, tuseme ni hivyo, lakini na mimi pia kidogo tu ningechomoka kwa sababu basi hali ya hewa ilikuwa nzuri sana na nini. Nilijihoji kwa nini tumerudi huku na kule kwa kuna mwaka wa 4 wa theology. Kwani tunakuja kwa ile bidii kusubiri mwaka mmoja ili wale waliokuwa mwaka wa tatu waliokuwa wanasoma Salvatorian Institute of Philosophy and Theology waingie mwaka wa 4, ni mimi niingie. Lakini nikasema yote heri kwa sababu katika ule mwaka mmoja nilijifunza vitu vingine ambavyo sikusoma Segerea. Hasa somo la bioethics. Bioethics ni somo zuri, nilijifunza vizuri sana na nakumbuka hata yule mwalimu namkumbuka na mwalimu nilimpenda. Na vitu vingine basi lugha na nini sikuwa nimesoma Segerea. Na kozi nyingine kwa mfano Hebrew sikuwa sijasoma Segerea. Of course ni kozi ambazo zilikuwa ni tusome mwaka wa 4 kama ningerudi Segerea. Lakini basi kwa hiyo ni kama sikupoteza, ni kama niliongeza zaidi, niliongeza. Na mimi niseme tu ilikuwa pengine ni kosa lenye heri, kwa sababu pengine ningerudi Segerea nisingepata kile ambacho nimepata Morogoro. Kwa hiyo basi imeenda hivyo, baadaye nikajipa tena moyo nikajikuta naendelea. Ila haikuwa rahisi sana kwa ile kuambiwa usirudi Segerea, kuunganisha mwaka wa 4 urudi huku. Ndio maana mwenzangu alikata tamaa akaondoka. Lakini mimi nikasema basi ngoja nisonge mbele tuone nini kitakachotokea. Baada ya hapo Mungu bariki, assessment ikafanyika tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 1998, tukapokelewa rasmi shirikani, rasmi na kwa daima. Sisi tunasema ni permanent incorporation. Na tarehe hiyo ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa vikarieti ya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe kubwa, viongozi wa shirika wa dunia kwenye maeneo mbalimbali walifika. Kwa hiyo ilikuwa tulifanya pale Morogoro St. Gaspar College. Kwa hiyo ilikuwa siku nzuri, tukapokea shirikani. Sasa tulipokelewa wanne sasa, kwa sababu wale wengine si waliacha. Kwa hiyo wale walikuwa nyuma yetu wakaja wakajiunga na mimi. Mimi nilijiunga nao. Ambao alikuwa ni Father Manyama, Father Lefio na Fabian ambaye ni marehemu alishafariki. Kwa hiyo tukawa wanne sasa. Kwa hiyo mimi nilijiunga nao ili twende pamoja kama banchi ya watu wanne. Bahati mbaya kama nilivyosema, Father Fabian ameshafariki, Mungu amweke mahali pema. Kwa hiyo tumebaki watatu sasa, ambao mwaka huu ndio tunafanya jubilei. Baada ya kuweka hiyo kupokelewa shirikani kwa daima, basi Disemba tarehe 11 na Askofu Telesphore Mkude tukapata ushemasi Morogoro pale. Baada ya hapo basi maisha yalienda sawa, kuna kuangaliwa huku na huku, kuna kelele za huku na huku, basi ilikuwa Haikuwa basi ya kutia moyo sana, lakini basi unajua tena maisha ya wito. Hatimaye basi nilivuka kile kizingiti, na mwaka uliofuata 99 nikafanya tukapata upadrisho pale Moshi tarehe 17 mwezi wa 7. Na kwa upande wa shirika nilipadrishiwa Moshi jimboni. Sawa, wakati ule kulikuwa kuna uchaguzi wa kupadrishiwa kwenye parokia, kwenye majimbo yetu au shirikani. Kwa hiyo waliamua kila mmoja aende akapadrishiwe majimboni kwake. Kwa hiyo Padre Fio na mimi tukapadrishiwa kule Moshi pamoja na wengine 17 wa jimbo la Moshi, Apostles of Jesus, Passionisti na White Father. Tulikuwa wote 19. Bahati mbaya mmoja ameshafariki, Wilfred Mzee, kwa hiyo tumebaki 18. Kwa hiyo basi safari ilikuwa hivyo, niseme haikuwa rahisi sana kwa sababu mchaka mchaka ulikuwa mwingi, na kipindi ambacho tumeingia philosophy na theology kulikuwa kuna mito mingi, ilionekana watu wako wengi wamekuja seminarini. Kwa hiyo kulikuwa kuna mashaka ya kupata nafasi, kutopata nafasi. Na wakati huo utaratibu wa shirika wa kupeleka wanafunzi Roma uliishia kwenye kundi letu. Sisi ndio tulikuwa tulioachwa wa mwisho. Ilikuwa tukimaliza philosophy basi na passport tulikuwa tumeshapata, tuende theology Italia. Wakasema hapana, nyinyi mtabaki hapo. Kwa hiyo unaweza kuelewa nini kimetokea na ule yale maandalizi. Of course kwenda Italia kutoenda sawa, lakini kibinadamu unaweza kusema kwa nini wasingtuacha sisi tuende na nini basi, lakini basi ilikuwa ni safari. Lakini niseme haikuwa rahisi sana hapo, kuanzia baada ya kutoka uchungaji mpaka kuingia shirikani, ushemasi, upadrisho hapo kulikuwa na mtikisiko kidogo. Lakini basi Mungu ni mwema, na mimi niseme tu kwa kweli ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu imenifikisha mpaka nikawa kuhani, na baadaye miaka 25 pia ni neema ya Mungu. Sina chochote cha kwangu cha kujivunia. Najifahamu mimi, najifahamu. Kwa hiyo mapito yote niliyopita basi ni nguvu ya Mungu. Ni wazi nguvu ya Mungu, lakini pia na utayari wangu mimi. Kwa sababu ile nguvu ya Mungu inafanya kazi kwenye utayari wangu.